Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku ya Jumatatu. Ni Jumatatu njema sana kwa Bwana. Ni Jumatatu nzuri ambayo tupo kwenye mfungo wetu wa siku 7, lakini leo tuna ratiba ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki nzima kutembea katika baraka za Bwana. Tunajua kabisa ya kwamba ni kawaida na ni desturi yetu katika ulimwengu wa roho kuteka ulimwengu wa roho uweze kukaa kimya kinyume na uharibifu wote wa giza, lakini kuteka ulimwengu wa roho kwa Bwana katika ulimwengu wa nuru, kujiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa. Kwa hiyo haya mambo mawili huwa yanachukua nafasi kwa wakati mmoja. Tunapojiweka wakfu kwa Bwana, tunateka ulimwengu wa roho katika ulimwengu wa giza. Hauwezi kufanya uratiba zozote za giza kwenye maisha yetu. Kwa kifupi ni kwamba hakuna uchawi unaofanikiwa kwenye maisha yetu. Hakuna giza linalofanikiwa kwenye maisha yetu. Plani za nguvu za giza zinaharibiwa kwa maombi haya ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Plani za nguvu za giza zinaharibiwa kwenye maombi haya ya kwenda mbele za Mungu na kujiweka wakfu. Tunajua shetani hachoki kila siku kupanga mipango na kuweka ratiba za uharibifu kwenye maisha ya watu. Lakini yapo maombi ambayo huwa yanakuja yanavuruga kabisa zile ratiba. Ipo alama katika ulimwengu wa roho ambayo ikionekana hiyo kwa shetani, anakuwa ameshindwa kabisa kuweka uharibifu tena. Kwa hiyo tunapojiweka wakfu kwa Bwana, huwa ni alama katika ulimwengu wa roho ambayo inaharibu mipango yote ya nguvu za giza. Shetani mara zote atategesha ajali, atategesha mauti, atategesha hofu, hayo yote anayaweka kama mapando. Anayaweka kama mapando ya uharibifu. Anaweka kama mbegu ya kuja, anataka hiyo mbegu iyote kwa mtu apate hofu, mbegu ya hofu, mbegu ya magonjwa, mbegu ya ajali, spiritual attacks, mavamizi wa kiroho. Zote hizo ni ratiba za nguvu za giza. Zipo nyingi ratiba kwenye maisha ya mtu ya nguvu za giza ambazo shetani akija anaweka ratiba zake kwamba nitaweka hiki, nikiweka hofu naweka hataki hii, nikiweka hataki naweka pando la ajali hili, ile pando la ajali likimkosakosa naweka hiki. Ratiba za shetani ni nyingi. Lakini tunapoenda mbele za Bwana kuna mambo mawili yanaenda kutokea. Namba moja, tunapojiweka wakfu, ratiba zote zinaharibika. Yaani shetani anapomwangalia mtu ambaye amejiweka wakfu, kwa lugha nyingine ni kwamba huyu mtu halogeki. Na ndio maana Balaam alivyotaka kuwaloga wana wa Israeli, alivyotaka kuwatamkia laana wana wa Israeli. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu, Biblia inasema ya kwamba hakutakuwa na uganga, wala hakuna uganga katika Israeli, wala hakuna uchawi katika Yakobo. Hawa watu hawalogeki. Balaki alimwajiri Balaam aje awaloge, awatamkie mabaya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wako kule chini. Biblia inaeleza kwamba walikuwa hawa watu wanaotaka kuleta uharibifu wamekaa kama juu, halafu wale wakina wana wa Israeli wanaendelea wameweka kambi kule chini. Wakina Balaam wanajaribu kutupa makombora ya kulaani Israeli na kuachilia uchawi kwa Israeli, lakini wanajikuta badala ya kuwalaani wanawabariki, kwa sababu kulikuwa wamewekwa wakfu wale wana wa Israeli. Kulikuwa hakuna mlango wa laana, bali kulikuwa kuna mlango wa baraka. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura 32 mstari ule wa 29, anasema Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Kwa hiyo wale watu walijiweka wakfu kwa Bwana, kinachoweza kuingia kwenye maisha yao ni baraka tu, na sio laana, na sio uchawi, na sio giza, na sio uharibifu. Kwa hiyo unakuta hata wakina Balaam walivyokuwa wakijaribu kutaka kuwalaani Israeli, wako kule chini wanaendelea, wako busy, wengine wanapika, wengine wanafanya hivi. Sio kwamba wanaomba, no, lakini wamewekewa wakfu na Bwana. Mbele yao itakao penya ni baraka tu, uharibifu hauwezi penya.
Na ndio maana maandiko yanakiri kabisa ya kwamba kwa kweli hakuna uchawi katika Israeli wala hakuna uganga katika Yakobo. Walihakiki kabisa ya kwamba hivi vitu vimegoma, kuweka uchawi kwa Israeli vimegoma. Walijaribu wapi, haikuwezekana, kwa sababu hawa watu walikuwa wamejiweka wakfu kwa Bwana. Hawa watu hawalogeki. Hawa watu kitaka kuweza tu kuongea nao, wewe wabariki tu, lakini unapoongelea kwa habari ya kuwaloga haiwezekani, kwa sababu wamezibeba baraka. Ni maombi haya ya kujiweka wakfu ndiyo yanayobeba baraka zako za wiki hii. Ni maombi ambayo yanaruhusu mlango wa baraka uweze kuingia ndani yako tu, wala hakutakuwa na uharibifu wowote utakaoweza kuingia kwenye mifumo ya maisha yako, iwe ni biashara yako, iwe ni afya yako, wewe watoto wako. Hakuna atakayeweza kuleta uchawi. Uchawi huwezi kumzuia mtu kuloga, lakini issue ni kwamba uchawi unakufikia. Ukisoma, nimekuwa nikiongea hapa kwa habari ya kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 23, anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Nini maana yake? Kuna vitu ambavyo haviwezi kuingia kwa Yakobo, wala hakuna namna vinaweza vikapenya kwa Israeli. Yaani kwamba yeye Yakobo inazungumziwa kwa habari ya uzao wake. Anapoongelea Israeli anaongelea uzao wake, ya kwamba hakuna uchawi, hakuna uganga. Na mimi nakwambia hivi, unayejiweka wakfu kwa Bwana wiki hii, hakuna uganga utakaopita, hakuna uchawi utakaopita, hakuna anayeweza kukuloga. Kwa sababu gani? Ile alama uliojiwekea wakfu katika ulimwengu wa roho inasomeka katika ulimwengu wa roho. Adui anaiona, mapepo anaiona, wachawi wanaona hizo alama katika ulimwengu wa roho za mtu aliyejiweka wakfu zinaonekana. Mali za wale watu ambao wamejiweka wakfu zinaonekana, ile hali ya kuwekwa wakfu. Watoto wa mtu aliyejiweka wakfu, ile alama inaenda hadi kwa watoto wake, inaenda kwenye biashara zake, kwenye miradi yake, vinaonekana vile vitu katika ulimwengu wa roho, vinaonekana kwa uwazi kabisa. Kwa hiyo tunapojiweka wakfu kwa Bwana, hiyo alama inaonekana. Lakini mtu ambaye hajajiweka wakfu kwa Bwana, shetani pia anaona ya kwamba huyu mtu huyu tunaweza tukaingia tukafanya lolote. Mtu ambaye hajajiweka wakfu kwa Bwana, wanaweza akapanda magonjwa wakati wote, wanaweza akapanda hofu wakati wote, wanaweza akafanya chochote. Ni uwanja uliokuwa huru shetani kuuchezea huo uwanja, kwa kuwa mtu hajajiweka wakfu kwa Bwana. Kwa nataka twende mbele za Mungu tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Nataka mtu mmoja ajue ni nini kinatokea, kwa sababu zipo baraka zako Mungu ameziweka kwa ajili yako wiki hii. Unapojiweka wakfu, zile baraka zinaanza kukufuata. Unapojiwekea alama, ndio maana Musa aliambiwa Mungu na Mungu kwamba waambie wana wa Israeli nataka kuwabariki, lakini wajiweke wakfu. Kuna alama nataka kuiona kwao ili niwabariki. Hizi alama huwa zinaonekana katika ulimwengu wa roho. Hata wana wa Israeli kipindi Mungu anapiga mzaliwa wa kwanza katika Misri, Mungu aliwaambia wajiwekee alama kwenye miimo ya kuta zao, waweke damu kwenye miimo ya milango yao. Kwa sababu gani? Hiyo alama itaenda kuonekana malaika atakaposhuka kupiga mzaliwa wa kwanza. Anapoiona ile alama, anaruka ile nyumba, haachilii uharibifu. Kwa unapojiweka wakfu mbele za Bwana, mbingu zinataka kuiona hiyo alama ili zikubariki. Shetani anapoiona hiyo alama anakosa mamlaka ya kuleta uharibifu kwako. Kwa usije ukaacha kujiweka wakfu kwa Bwana, kwa maana zipo baraka zimekwisha kuamriwa kwako, lakini mpaka zikufikie ni lazima ujiweke wakfu. Upo uharibifu wa nguvu za giza umeelekezwa kwako, lakini mpaka ukufikie ule uharibifu ni mpaka pale ambapo haujajiweka wakfu ndio unaweza ukakufikia. Kwa hiyo kuna namna katika ulimwengu wa roho unaweza kufikika ama usifikike, vile tu ambavyo utajua kujiweka wakfu ama kuto kujiweka wakfu, ndipo unapoweza kufikika ama kuto kufikika. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba Mungu anaendelea kukuhudumia, na leo atakuhudumia tena. Nataka twende mbele za Bwana, tujiweke wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Tunakushukuru na kusema asante kwa ajili ya Jumatatu njema ambayo Bwana umeifanya. Tunakushukuru kwa ajili ya Jumatatu nzuri na wiki nzuri ya mfungo. Tunakushukuru kwa ajili ya vile ambavyo umeziandaa baraka zetu kwa ajili ya wiki hii, Mungu wetu. Na tunajiambatanisha na hizo baraka ambazo Mungu umeziachilia katika ulimwengu wa roho. Tunajua ya kwamba ukitaka kuwabariki watu wako unataka wajiweke wakfu, nasi tunajiweka wakfu katika uwepo wako kubarikiwa na we Mungu wetu. Katika jina la Yesu, upo utajiri ambao umeuandaa kwetu, ipo amani ambayo umeiandaa kwetu, tunajiweka wakfu e Bwana. Ipo neema ambayo umeiandaa kwetu, upo ulinzi ambao umeuandaa kwetu. Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu, tunatengenezewa alama katika ulimwengu wa roho ya kulindwa na we Mungu wetu. Najua yapo mambo mengi ambayo Mungu umeyaruhusu kwetu, lakini unataka tujiweke wakfu ili aweze kupita na kupenya. Nasi tunajiweka wakfu katika uwepo wako. Tunahitaji kupona magonjwa yote yanayotusibu. Tunahitaji uponyaji wako Mungu aliye hai. Tunapojiweka wakfu, pitisha nguvu ya uponyaji. Tunahitaji kuinuliwa kiuchumi. Baba, tunaomba tunapojiweka wakfu, pitisha nguvu mpya ya uchumi katika jina la Yesu. Tunahitaji kutembea katika amani na furaha itokayo kwako Mungu aliye hai. Tunapojiweka wakfu, tunaomba Bwana, pitisha hiyo amani na furaha iingie kwenye mifumo ya maisha yetu katika jina la Yesu. Tunajitenga na nguvu zote za giza, tunajitenga na mipango yote ya nguvu za giza, ratiba zote za giza tunajitenga nazo kwa kujiweka wakfu mbele ya uso wako, katikati ya uwepo wako Mungu wa kweli. Tunaomba rehema zako zizidi sana, tunaomba uponyaji wako uzidi sana, tunaomba nguvu zako zizidi sana. Roho Mtakatifu, tunaomba uponyaji wa ndani kwa ndani kwenye miili yetu. Tunaomba uponyaji wa viungo vya miili yetu, wa cells za miili yetu. Tunaomba uponyaji wa damu za miili yetu. Tunaomba nguvu zako ziendelee kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunaomba rehema zako zizidi, ukatukutanishe na watu waliozibeba baraka zetu kwenye biashara zetu, mahali tulipoajiliwa, mtoto wako mahali alipoajiliwa na mahali anapofanyia biashara. Mungu aliye hai, mkutanishe na baraka. Wiki ikawe ni wiki ya baraka, ikawe ni wiki ya uponyaji, ikawe ni wiki ya neema, ikawe ni wiki ya upendeleo na kuvushwa, ikawe ni wiki ya kuinuliwa sana. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Tunajiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba neema ya upendeleo wako na nguvu ya ulinzi wako na kibali chako. Tunaenda kinyume na roho za ajali, tunaenda kinyume na roho za magonjwa, tunaenda kinyume na roho za uvamizi, spiritual attacks. Tunaenda kinyume na giza lote na ratiba zake. Tunaomba neema yako ya kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunalibariki jina lako, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi ni neema ya ajabu sana tunatembea nayo, na utachukua sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana, na ni maombi yangu kwa Bwana unapoachilia hiyo sadaka, Mungu anavyokuweka wakfu, ang'oe kila kilichopandwa na shetani kwenye maisha yako, na utoke ukimshangilia Bwana katika ushindi usio wa kawaida. Basi utashika sadaka yako na kuiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Sadaka inapiga kelele katika ulimwengu wa roho. Hiyo sadaka inaenda kupiga kelele, haitakaa kimya. Hiyo sadaka inaenda kudhihirisha yote tuliyoyaomba. Hiyo sadaka ndio inaenda kufanya ukamilisho wa ile hali ya kuwekwa wakfu kwa Bwana. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na siku njema. Amen.